Ati nimesikia kuna watu wameleta wasiwasi huko, ati wanasema iko maneno ya wasiwasi huku. Nyinyi nawauliza, si mnajua hii serikali, mimi ndio namba 2 kwa hiyo serikali? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa nauliza, hao watu wanaongea ongea kama utukunya na rukunyota mbakia nyioro. Eh? Eh? Mimi nataka niseme hivi watu wetu. Mimi nataka kuwaambia murelax. Mimi nataka kuwaambia mfanye nini? Mfanye nini? Mfanye nini? Na msiletewe wasiwasi na mambo madogo madogo yale watu wanaongea, watu wa siasa. Mimi ndio Deputy President wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Na tukitoka hapa, tukitoka hapa, tukitoka hapa, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kuongea na siku ya kunyamaza. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kazi na siku ya siasa. Niseme nisiseme? Ukiwa mwanasiasa kumbavu, unaongea kila siku. Unaongea Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, Januari, Disemba, ni mdomo. Wewe ni mwanasiasa ambaye hauna akili. Mwanasiasa mwenye akili anajua siku ya kuongea, siku ya kukimya, siku ya kupiga siasa na siku ya kazi. Ile kitu itatusaidia tukiwa viongozi wenu, sio ile mdomo tutapiga, sio mikutano ile tutafanya. Ile itatusaidia ni hii barabara ijengwe ikamilike. Ni kweli si kweli? Hii Nithi Bridge, hii Nithi Bridge ijengwe ikamilike. Level 6 hospital, hii level 6 hospital ijengwe ikamilike. Tujengewe soko Gakoromone, tujengewe soko Kariene, tujengewe soko hapa hapa Nkubu. Hiyo ndio itatuokoa wakati wa siasa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wale unasikia wakiongea, wasiwatie wasiwasi. Sisi ndio mafundi wa siasa. Sisi ndio mafundi wa nini? Sisi ndio mafundi wa nini? Hata nyinyi mkiniangalia hivi, watu ya Kariene, mimi naweza tishwa na watu hivi hivi? Naweza tishwa na watu? Mimi naweza tishwa na mtu? Kuna watu wa kututisha? Kwa hivyo ile tunaomba ni kwamba tufanye siasa ya kuunganisha Wakenya, siasa ya kuleta watu pamoja, sio siasa ya kuleta madharau, sio siasa ya kuleta migawanyiko, kwa sababu siku ya siasa sisi ndio tutatengeneza hiyo maneno. Ni fire, si fire? Tunakazana kuimarisha uchumi. Ndio umeona ya kwamba jana serikali imetangaza ya kwamba bei ya petroli itashuka kwa shilingi 4 kwa lita kutoka leo. Na ukiangalia mahali tumetoa hiyo petroli, ilikuwa 218 shillings a liter in 2022. Tunateremsha kila mwezi shilingi 5, shilingi 2, shilingi 3. Jana tumeteremsha shilingi 4. Now petrol, which in 2022 was selling at 218 shillings a liter, today, from today, is going to retail at 178 shillings a liter, kwa sababu tumeleta petroli ishuke ndio wananchi wapate afueni. Ati kuna watu sijui wanasema namna hii, sijui namna ile. Unajua, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kuongea na siku ya kunyamaza. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kazi na siku ya siasa. Niseme nisiseme? Ukiwa mwanasiasa kumbavu, unaongea kila siku. Unaongea Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, Januari, Disemba, ni mdomo. Wewe ni mwanasiasa ambaye hauna akili. Mwanasiasa mwenye akili anajua siku ya kuongea, siku ya kukimya, siku ya kupiga siasa na siku ya kazi.
Ile kitu itatusaidia tukiwa viongozi wenu, sio ile mdomo tutapiga, sio mikutano ile tutafanya. Ile itatusaidia ni hii barabara ijengwe ikamilike. Ni kweli si kweli? Hii Nithi Bridge, hii Nithi Bridge ijengwe ikamilike. Level 6 hospital, hii Level 6 hospital ijengwe ikamilike. Tujengewe soko Gakoromone, tujengewe soko Kariene, tujengewe soko hapa hapa Nkubu. Hiyo ndio itatuokoa wakati wa siasa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wale unasikia wakiongea, wasiwatie wasiwasi. Sisi ndio mafundi wa siasa. Sisi ndio mafundi wa nini? Sisi ndio mafundi wa nini? Hata nyinyi mkiniangalia hivi, watu ya Kariene, mimi naweza tishwa na watu hivi hivi? Naweza tishwa na watu? Mimi naweza tishwa na mtu? Kuna watu wa kututisha? Kwa hivyo ile tunaomba ni kwamba tufanye siasa ya kuunganisha Wakenya, siasa ya kuleta watu pamoja, sio siasa ya kuleta madharau, sio siasa ya kuleta mgawanyiko, kwa sababu siku ya siasa sisi ndio tutatengeneza hiyo maneno. Ni fire, si fire? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Tujenge hospitali ya Meru level 6, tujenge Nithi Bridge, tujenge barabara ya kutoka Kithirune, ya kwenda mpaka Mboinjeru, mpaka Kariene, tukamilishe na ile ingine ya kutoka Katheri kuingia mpaka Kenjo, kwenda mpaka Kambao, kupitia Ikweta, tujenge tukamilishe, alafu baadaye tutapiga siasa. Harambee! Harambee! Mbona mnazubaa namna hii na watu wana... Harambee! Harambee! Wacha nione two term ya Wameru, two term ya Wameru, two term ya Wameru. Na mimi hata mmeniongezea, mimi sikuwa na habari, mimi nilikuwa hapa kwa two term, lakini mnaniambia iko four term. Ati iko four term, iko four term, iko four term, iko four term. Wacha nione four term ya watu ya Kariene jameni. Thank you very much. Wacha sasa tusalamiwe na Gavana Mutuma M'Ethingia, gavana wetu wa Meru County. Sema jambo.
Asante. Asante. Antu ba Kariene, harambee! Hii mic inakaaje? Harambee! Professor Kithure Kindiki ni noma si noma? Ni fire si fire? Tunakaribisha mtoto wetu nyumbani. Ni wangapi wanakaribisha mtoto wetu nyumbani? Asante. Your Excellency, karibu sana. Tunakupenda hapa Meru. Tunataka kuambia serikali yetu asante sana kwa sababu ya maendeleo ambayo tunaendelea kupata. Ya kwanza, hospitali yetu ya Meru Teaching and Referral Hospital inajengwa na Ministry of Defence. Ya pili, soko ya Gakoromone 1.2 billion inaendelea, Your Excellency. Ya tatu, Maua Stadium 250 million inaenda kutengeneza Maua Stadium. Ya nne, Your Excellency, dual carriage pale Meru Town inaendelea 2.5 billion. Ndio maana tunasema serikali ya Ruto ni fire, si fire?
Fire.
Serikali ya Ruto ni noma, si noma?
Noma.
Ni fire, si fire?
Fire.
Nikamalizia, Your Excellency.
Yo.
Kwina antu, kwi mukuru ambirire kwi mbiti yatura Githongo. Kwi mbiti yatura Githongo. Yona mukuru aanite ugoro, ikathwania ni nyama ikawa, o njara ekuina, igeta ikiuga, "Nyama ikuwa, nyama ikuwa, nyama ikuwa." Mukuru agaukuma nyumba, akainga. Your Excellency, wale ambao wanandandia, wanadhani kiti ya Deputy President iko vacant, wanaambiwa watukome kama watu wa Mount Kenya East, wakome watu wa Kenya. Na His Excellency the President, tunakuomba, kazi ya Deputy President ilipata mwenyewe, na hatutaki wale watu ambao wanachokoza, wanasema ya kwamba Wanataka hii kiti, hii kiti iko na mwenyewe, hii kiti haiko vacant, ni yetu na tutaitetea, Your Excellency.
Mutuma ni fire, si fire.
Asante. Thank you. Thank you, sir.
Hauja introduce Linda. Linda, wave, Linda. Huyu msichana wetu anaitwa Linda Kiome.
Panda hapa. Panda hapa, DG.
Wave, wave, wave. Huyu ni deputy governor wetu, etawa wakili Linda.